Na wakazi wa mji wa Thika katika kaunti ya Kiambu wanawataka viongozi wao kutafuta suluhu kwa tatizo la ukosefu wa maji ambalo linatishia kuzorota ukuaji wa mji huo. Mji huo ulio na viwanda vingi kwa sasa unakabiliwa na upungufu wa zaidi ya kubiki mita 20,000 za maji kila siku, huku mahitaji yakiwa makubwa kutoka kiwango cha maji kinachopatikana kutokana na kuongezeka kwa idadi ya watu na ukuaji wa viwanda. Kutokana na hali hiyo, serikali ya kitaifa kupitia bodi ya huduma za maji ya Athi imeanzisha mradi wa shilingi bilioni 15.4 unaolenga kuongeza utoaji maji kwa kubiki mita 70,000 zaidi kila siku.
Fail to accept is the water shortage that is limited also because of the finances. What currently we are learning is a project that was developed in 1991. That is about 35 years ago. No improvement.
We currently have a deficit of about 20,000 meter cubed a day that will continue to increase as the population continues to grow. And in this regard, we have arranged together with the national government, the county government, projects to alleviate that situation and to improve our water and sewerage services.
The idea of Daninda is to increase water volumes and capacity, and also to extend what we call last mile extension.